Shalom, shalom. Leo tutajifunza somo linalosema ya kwamba umuhimu wa kuwa na imani. Umuhimu wa kuwa na imani. Asilimia ya mafundisho mengi, asilimia ya walimu wengi, asilimia ya wahubiri wengi huwa wanafundisha sana imani, lakini hawafundishi umuhimu wa kuwa na imani. Yaani ni sawa na mtu unamfundisha, tuseme, nitolee mfano, unamfundisha kutafuta pesa, kwamba itafute sana pesa, lakini umfundishi umuhimu wa kuitafuta hiyo pesa, kwamba mwanangu, tafuta sana pesa, hiyo pesa itakusaidia wewe kwenye maisha yako, labda kujenga, kuwa na biashara, maisha yako kuyaweka sawa. Kwa hiyo humfundishi umuhimu wa hiyo pesa, bali wewe unamfundisha tu kwamba kuwa na pesa. Yaani unamwambia tu wewe jitahidi upate pesa, pesa iwe mfukoni, lakini humfundishi sasa matumizi au tuseme faida ya hiyo pesa. Sasa unapofundisha imani, hakikisha unamfundisha pia na umuhimu wa kuwa na imani kwenye maisha yake. Sasa unapofundisha pia elewa kwamba kuna watu wengine pia hawajaokoka ila wanasikiliza. Sasa unapokomaa kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani, sijui nani alikuwa na imani akavuka, sijui yani, mfundishe kwanza kwamba imani hiyo ulionayo umuhimu wake ni 1, 2, 3. Umfundishe kwanza. Kwa hiyo unapofundisha imani, huyu anayesikiliza wakati mwingine hajaokoka, lakini ungemfundisha kwamba umuhimu wa kuwa na imani ni 1, 2, 3, anaona kumbe nikiwa na imani, imani itanisaidia hiki, itanisaidia hiki, nitapata faida kupitia imani, kupitia kitu hiki. Kwa hiyo anakuwa na shauku ya kuokoka ili aje apate umuhimu, ili aje apate imani, na hiyo imani ilete faida. Yaani tuseme kwamba imani faida yake ni nini? Kwa Kiswahili pia kingine naweza nikasema kwamba faida ya imani, unapokuwa na imani unapata faida gani? Kwa hiyo unapofundisha imani, elewa kabisa kwamba umfundishe pia na umuhimu wa kuwa na nini? Wa kuwa na imani. Sasa usikemee tu kwamba ulishindwa kuvuka kwenye hilo daraja kwa sababu imani yako ni ndogo, kwa sababu mfundishe kwanza. Ukiwa na imani, imani itakusaidia hii umuhimu wa kuwa na imani. Imani yako, yani umfundishe kwanza chimbuko la imani mpaka matumizi mazima ya imani. Imani pia na yenyewe ina matumizi yake. Kuwa na imani tu sio kwamba wewe labda tuseme unamwamini Mungu tu ndio imani yako inaishia hapo. Hapana, kuna matumizi ya imani. Unapokuwa na imani lazima imani na matumizi yake. Kwa hiyo umfundishe huyo mtu matumizi pia ya nini? Ya imani. Sasa kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupatia leo, tutajifunza umuhimu wa kuwa na imani. Kuna vipengele kadhaa tu ambavyo ni faida sana unapokuwa na imani, hivi utavipata kupitia imani. Yaani hii ni faida ya kuwa na imani. Kwa hiyo sasa lazima usikilize kwanza, alafu sasa ndo uchukue hatua ya kuwa na imani. Unapoamini kitu, hakikisha hicho kitu unachokiamini kinakuletea faida gani. Unamwamini Mungu, sawa. Katika kumwamini huko Mungu unapata faida gani? Ndicho kitu ninachokizungumza hapa, kwamba lazima uwe una faida na imani ambayo unayo. Sasa wewe ukiumwa ugonjwa tu umepona, imani yako inaishia hapo. Lakini elewa kwamba imani ina kazi nyingi sana kwa mtu ambaye ameokoka. Sasa kabla hatujaenda mbali sana, tutaangalia tu kidogo kwamba imani ni nini. Imani tutaangalia kwenye kitabu cha Waebrania. Asilimia nyingi sana ya walimu, wahubiri wanapofundisha swala la imani lazima wapite kwenye huu mstari, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani ni kuamini kitu ambacho hakionekani, ila unakuwa na imani nacho. Mfano, tunamwamini Mungu. Mungu hatujawahi kumuona, lakini tunamwamini hata tunapokutana na jaribu, hata tunapokutana na misukosuko, hata tunapokutana na mapito ya hapo na pale, tunaamini kwamba Mungu yupo na Mungu atatuvusha na Mungu atatenda.
Au Mungu atajibu. Tunapoomba maombi, hatuna uhakika kwamba haya maombi yanafika wapi? Yanafika mbinguni. Lakini kupitia imani tunaamini kwamba Mungu atafanyaje? Atatujibu. Kwa hiyo imani ni kuamini kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo tunaamini kitu ambacho hakionekani. Wewe unaumwa, unaamini kabisa kwamba ipo siku nitapona kupitia imani. Yaani unakuwa unaamini kitu ambacho haujui kwamba kesho utapona. Naona? Kwa hiyo imani ni kuamini kitu kama kwenye maandiko yanavyosema kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unakuwa na uhakika ya kitu ambacho labda una tuseme una biashara yako. Una biashara yako, unaamini kwamba hii biashara yangu ndani ya miaka kadhaa nitakuwa nimefika level nyingine, nitakuwa mtu fulani. Kwa kupitia imani unakuwa unaamini kitu ambacho hakionekani. Sasa tunaenda sasa kuangalia kipengele cha kwanza. Kipengele chetu cha kwanza kabisa kwamba unapokuwa na imani lazima utapata faida hizi hapa. Sasa faida ya kwanza, kuwa na imani, faida yake ya kwanza kabisa unapokuwa na imani. Hii ndio faida ya kwanza kabisa. Faida ya kwanza inasema inakufanya umwamini Mungu. Hiyo ndio faida ya kwanza. Unapokuwa na imani, imani inakufanya umwamini Mungu. Yaani hata kama upo kwenye jaribu gani, ni kama hapo tuliposema kwamba imani ni kumwamini Mungu, ni kuamini kitu ambacho hakionekani. Ndio tunakuja kuangalia sasa kwamba kumbe faida ya kwanza kabisa tunapokuwa na imani ni imani inanifanya mimi nimwamini Mungu. Hata kama nitapokea hata kama nitasikia mafundisho ya kwamba Mungu hayupo, Mungu sijui hayupo, sijui wengine wanasemaga Yesu, sijui Yesu harudi. Ukiwa na imani, imani itakufanya uamini kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo imani inakufanya umwamini Mungu. Tuseme labda unalima labda tuseme unalima heka mbili. Nachukulia tu na nilie hesabu ya haraka haraka. Unalima heka mbili. Unakuwa una matarajio kwamba hizi heka mbili matarajio yangu labda nipate magunia hata 20. Kwa haraka haraka tu natolea tu mfano. Umuhimu wa kuwa na imani kwamba hizi heka mbili kwa njia ya imani natarajia nipate magunia hata 15 na kuendelea. Kwa imani unakuwa unaamini kitu ambacho hakipo. Tukisoma maandiko kwenye kitabu kile hicho hicho cha Waebrania 11 na ule mstari wake wa 8 hadi 11, maandiko yanasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Alifanya hivyo kwa sababu ya imani. Mstari wa 9 inasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, walisi pamoja naye wa ahadi ile ile. Sasa nitaruka mstari wa 10, nitasoma mstari wa 11. Mstari wa 11 inasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Hapa tunaangalia watu wawili ambao walipokea mambo pasipo kujua kwa njia ya imani. Ibrahimu aliambiwa atoke aende kwenye nchi ya ahadi pasipo kujua. Kwanza nchi sio ya kwake, alafu hajui, hana rafiki, hana mtu yoyote atakayempokea. Akaondoka. Aliondoka kwa nini? Kwa njia ya imani. Tunakuja kuona Sara. Sara alikata tamaa, lakini kwa imani alikuwa na imani kwamba ipo tu siku hiki kitu kitakuja kitokee. Yaani ipo tu siku kwamba nitabeba mimba. Kweli kwa imani alibeba mimba, kwa sababu tayari aliyekuwa na muamini ni Mungu, alimwamini Mungu. Mwisho wa siku akapata mimba. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa na imani, imani inakufanya umwamini Mungu hata kwenye yale mambo ambayo unamuomba Mungu Unapiga magoti, unafunga, unasali, unalia, unafanya kila kitu ili ujibiwe. Imani inakufanya umwamini Mungu kwamba kupitia hiki kitu basi nitapokea majibu. Ninamwamini Mungu atanijibu. Kwa hiyo hata ombi uliloomba leo, nakwambia ombi uliloomba usikate tamaa. Imani inakufanya uamini kwamba ipo siku utajibiwa, na ninakwambia hilo uliloomba utajibiwa kwa wakati sahihi. Kikubwa tu uwe na imani. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kwanza inayotufanya tumwamini tu, yani hiyo ndio faida ya kwanza kwamba tunapokuwa na imani inatufanya tumwamini Mungu hata kwa mambo ambayo hatuyajui wala hatuyawezi. Kwa hiyo imani inatusaidia sana kumwamini Mungu. Leo tutaishia hapo, tutakuja tuangalie tena kipengele kingine. Mungu akubariki sana. Amen.